It's that time. Celebrity Hot Seat.
Hello.
Njugush, inakuwaje bosi wangu?
Hello, mambo vipi? Niko salama. Pole yake nilikuwa nimeona ni kama simu ya deni. Ninaona imelia kabla nichukue.
Baba Tugi, uko aje baba?
Ni aje mtu wangu? Niko salama.
Umenitupa sana, hatuonani.
Manze ni corona, sikupenda.
Oh.
Unajua sasa kila kitu unatupia corona.
Hata madeni.
Kwa nini hujalipa? Ni corona. Hata nyinyi mnajua.
Uko wapi bro sasa hivi?
Niko maeneo ya Kahawa.
Kahawa.
Yes.
Billy Miya hapo hivi na Mbaruk Mwalimu, Radio Maisha.
Yes.
Uko katika kitengo cha Celebrity Hot Seat.
Kuisha mimi.
Hapa tunauliza very uncomfortable questions, bro.
Uliza ujibiwe ama ukatiwe simu.
Unakuaga mjinga.
Ikuja ikuwa.
Question number 1.
Yes.
Ushawahi piganiwa na madem?
Sana.
Case in scenario?
Walinipigania, nilikuwa napigwa wakanipigania. Nilikuwa napigwa na jamaa mwingine wakanipigania.
We, be serious bana.
Tunasema madem kupigana kwa sababu yako.
Wanakutaka.
Well, nishapiganiwa.
Na nani?
Mmoja alikuwa anaitwa Lois. Na mwingine alikuwa anaitwa Nancy, lakini ni primary.
No.
Njugush.
Tunajua hapa.
We Timo.
Hapa.
Hapa hapa South B.
Ai, hapo sijui kwa nini ufahamu haupo. Hapa sijawahi piganiwa.
Uko sure?
Unajua hiyo age ni machua.
Mkumbushe.
Nikukumbushe.
Mkumbushe.
Nikukumbushe Timo.
Kumbusha, ukatiwe simu, kumbusha.
Selena Aisha.
Aisha ni nani?
Oh.
Huyo mwenye umetaja mwisho ndiye alikuwa na vita. Alikuwa karibu anifukuzia celeb bwana.
Question number 2.
Yes.
Ulilipwa na Bountiful Safaris kuchafulia jina Bonfire Adventures wakati unasukuma gari kaka?
La hasha. Sasa kwani wako na pesa nyingi aje ya kunilipa nikachafulie jina baadaye niwatengenezee jina? Mimi nililipwa pesa niende ni advertise kampuni, nikapata watu wamekwama nikasaidia. Shida iko wapi?
So ka advertise kwa kukwama.
Hapana, sasa it was part of the experience.
Walikaki sana, mlipatana mkaongea na Sara?
Hatukupatana, lakini kulingana na vile hali ya hewa ilivyo ni kama kulitulia. Na Mungu anasaidia.
Kwa mpigo.
Manyunyu alipungua.
Yalipungua na akaelewa sikuwa na ubaya.
Naam.
Na tukasameana.
Kwa mpigo tena zaidi.
Question number 3.
Yes.
What is the most embarrassing moment ushawahi kutana nayo?
Niliangushwa town katikati.
Na nani na nini?
Na nini?
Na wanawake tulipatana nao town. Mwanamke alikuwa mkubwa mithili ya. Sasa akakuja akanirukia. Tulianguka, hakujua kwamba hakuwa amepima. Unajua kabla urukie mtu unapima huyu mtu kama ataweza kuhimili mawimbi.
anaweza kunibeba
Tuligonga chini tao. Kutoka chini kuamuka ilikuwa the longest journey.
Nimedhani utasema ile ya Abel Mutua alikuseti sijui ni Naswa.
Hapana, huyo wachana na hiyo. Kwanza ya kusetiwa nilikuwa najua nikajifanya niliact.
Kwenda huko.
Question number 4.
Yes.
Mademu umekuwa nao wote wameungama na kuconfess kwamba umebeba baba.
Wakakubaliana
Kwani mlikuwa na meeting? Unajua bado ni kama umetumwa. Walijikusanya mahali wakakupatia hizi maswali. Ati hebu muulize.
Jibu swali. Jibu.
Kubeba nimebeba, lakini sasa ni kama leo nimetoka kubeba mahindi. Unajua mwanaume hawezi sema hajabeba, so nimebeba.
Haya, sawa. Question number 5, Njugush. Unadhani kwa nini God aliitwa God?
God.
Sasa angeitwa nini? Yeye ndiye alijichagulia jina, yeye ndiye alikuja wa kwanza. Wewe haungependa kuitwa God?
Na tulijuaje?
Wewe haungependa kuitwa God? Yeye alikuja akajichagulia jina poa, alafu sasa sisi tukaanza kujipatia kina Mbaruk, sikia jina Mbaruk. Bili. Mungu wewe nadhani angeitwa Bili, tungekuwa tunamwabudu. Wewe akachagua ile jina mzuri.
Yaani unasema Billy's have mercy.
Aki Njugush bana.
Yeah.
We really appreciate your time, bro.
Asante sana.
Enjoy, bro.
Ah, shukran sana. Have a nice time. Eh?
Tuko mbele pamoja.
Ah, shukran.
Maisha Jioni, Celebrity Hot Seat.